Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kwa kila habari tunayokupa. Naam, kama unavyojua mambo yanazidi kuwa mazuri katika maandalizi ya kambi ya timu zetu mbili, yani wanazungumzia Simba versus Yanga, na kiukweli maandalizi yanazidi kushika kasi huko South kwa Simba, ambako Simba imepiga kambi katika nchi ya Afrika Kusini kwa Madiba huko, ambako kiukweli mambo tunasikia huko yanaenda moto na mazuri, lakini wapinzani wao wa jadi haswa wanazungumzia Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, wao wamepiga kambi katika nchi yetu, hawataki kabisa kufanya matumizi yasiyo lazima katika nchi yao, kwani wanajua kabisa maandalizi ligi ni ndefu na maandalizi yanatakiwa yawe mazuri. Naam, Yanga inazidi kupiga kambi katika timu hiyo, na kuna taarifa kwamba wachezaji wengi wa kimataifa wa Yanga wamezidi kuwasili katika kambi la Yanga na wamezidi kuhakikisha kabisa kwamba mambo yao yanazidi kuwa mazuri na wanajiandaa vilivyo na msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara. Na wanakuambia katika wachezaji wengi wa kimataifa waliowasili Yanga, wengi wametia maguu, lakini ujio wa kipa kutoka Bandari FC wanazungumzia FAROUK SHIKALO ndio umetikisa katika mji wa Morogoro na viunga vyake. Wanazungumzia stendi ya Msamvu karibia ilikuwa gumzo baada ya FAROUK SHIKALO kushuka na basi la Takwa ambalo limetoka na jiji la Nairobi moja kwa moja mpaka katika nchi ya Tanzania. Na kiukweli baada ya kushuka mashabiki wengi walilipuka na sintofahamu, kwani wengi hawakutarajia kwamba FAROUK SHIKALO ni kweli atatia maguu katika viwanja vya Jangwani. Na FAROUK SHIKALO mwenyewe ameenda moja kwa moja katika kambi ya Yanga iliyo na mazoezi, lakini amesindikizwa na msafara wa kutosha ukiongozwa na bodaboda wengi wa jiji wa mji Kasolobali, tunazungumzia mji wa Morogoro, huku wakiwa na shangwe kubwa, na kiukweli wanasema barabara zilifungwa ili kuhakikisha FAROUK SHIKALO anapita, na hiyo imemfanya yeye mwenyewe ajione faraja na ajisikie raha kupokelewa na wanajangwani kwamba kweli amekuja katika timu ya wananchi na ameahidi kwamba atafanya makubwa katika timu ya wananchi na yeye ni mchezaji mkubwa, hivyo mapokezi haya.